Yo, what's up? What's poppin' Rumonge, Bujumbura, the heart of Africa, Burundi. I'm Ardo Promoter, Mr. Connection Noir Africa, Afano Ambassador Mhuza David Daniel, Mr. Kampinzani. You know what? Yes, today is another day, it's a vibe. Yes, ndibaza muriko murabibona, muriko murambona ni imbere ya kamera n'abantu benshi babiri, si benshi ariko babiri bari benshi. Sasa na imani msha kusikia Wasafi Village Competition. Sio mara ya kwanza kusikia neno hilo. Kama sio mara ya kwanza, acha nikwambie, unaona watu niko karibu, niko kati yao. Sasa nataka niwaulize, niko na watu wakuu ambao ni mashefu, ni shefu wa kundi limoja katika group ambazo ziko mwa Wasafi Village Competition. Nataka niongee naye tusikie wanajiandaje au wako wao wanaonaje hii competition. Tuko ni final, inatakiwa sasa si wote tusapoti vijana wetu. Acha niwakaribishe. Vipi mzee?
Asante sana.
Uko sawa?
Nimekaza, nimetulia, niko gado.
Kabisa. Mzee mimi namjua wanamuita Toritori. Karibu sana mara nyingine. Ni mara ya kwanza kukutana hapa kwenye Chris TV.
Sawa, ni mara ya kwanza lakini kwa jina maarufu naitwa Toritori, au hujakosea. Na siku ya leo umetukuta tuko Mrepe kwa sababu ya maandalizi ya finale na vijana wangu.
Wewe ni mkubwa wa hii kundi.
Ukisema mkubwa hujakosea, mimi ni kiongozi wa kundi. Kutokana na nini, tunataka kusapoti vijana vipaji vyao viinuke na vipate kuwasaidia. Wapo watu wengi wanakula kutokana na vipaji vyao, na ndio maana tafuta vijana ili tuwainue, tuone vipaji vyao vitakuja kuinuka vipi. Hapo ndio vizuri sana.
Watu ambao hawajui jina la kundi ni jina gani?
Serikali Kuu ya Mizuka.
Ya Mizuka.
Ya Mizuka ina maana yake hilo jina.
Kabisa, utatufafanulia vipi mzee?
Fresh.
Unasemaje?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Siria Zusta Zumuuni, ukipenda unaweza kuniitwa Pop Alpha.
Nini?
Naitwa Siria Zusta Zumuuni, ukipenda unaweza kuniita Pop Alpha.
Kabisa, mzee yuko serious sana.
Hasira kama zote, unyama tu.
Na wewe ni captain wa hii kundi?
Mimi kivyangu naweza kusema kama mimi ndio msimamizi wa repetition.
Kabisa, wewe ndio msimamizi.
kwenye hili kundi.
Kabisa, unafundisha watoto.
Nafundisha watoto kudensi. Hata mtu wowote ambaye ana kipaji asijiogope, aje, sisi tunamkaribisha.
Kabisa, kwenye serikali kuu ya Mizuka.
Juu sisi huwa tunawatoa hata wale ambao wanaona hatofika sehemu, lakini ukija kwetu fresh tunakupokea.
Kabisa. Kabisa. Kama wewe ambao ni mkuu wa repetition ambao unafundisha watoto, unawafunza jinsi wanaweza wakacheza, unaweza ukatuambia unaonaje Wasafi Village Competition?
Hii show nikitizama show iko fresh na zingine kundi ziko zinajipanga, lakini wapambane. Wapambane juu kama mimi hapa naweza kusema mimi kivyangu nishamaliza. Na wangojea tu tukutanie uwanjani.
Naongezea tu. Maana yake mtatoka wangapi? Mtatoka wangapi?
Mimi hapa kivyangu wananijua mimi sina ingine namba, namba ni ile ile.
Kabisa.
Namba moja.
Hakuna ambao unaweza kuogopa kupitia wengine ambao mtashiriki pamoja.
Ukiwa dansa cha kwanza inabidi usiwe na uoga. Siwezi nikaogopa kundi yoyote. Siwezi nikaogopa kundi yoyote.
Maanake unajiamini.
Mimi najiamini.
Kabisa. Mzee Toritori, hebu tufafanulie nini maana ya serikali kuu ya Mizuka?
Umeuliza kitu kizuri sana. Kuna msemo wanasema katika Simba. Kuna msemo unasema kwamba Simba mwenda pole kuwa hajikwai, na akijikwaa haanguki, na akianguka haumii, na akiumia maumivu yake ni madogo sana.
Kabisa.
Hivyo basi serikali kuu ya Mizuka ndiyo Simba kubwa Rumonge na nchi ya Burundi.
Kabisa.
Maana yake sisi hatuogopi maneno wala sisi hatuogopi kelele au mbwembwembwe za mjini. Sisi tunajua sisi tunavyokuwa tunawanyamazisha wanatulia. Kwa sasa sisi tunakujaga kimya taratibu, lakini namba yetu inajulikana kama ni ile ile namba moja. Ndio maana yake serikali kuu, maana ni serikali. Ukiweka tena kuu, hakuna nyingine kuja juu ya serikali, hakuna nyingine. Wewe mwenyewe unafahamu. Na simba kisha kuwa ni simba, hakuna nyingine mnyama mkubwa porini unaoogopeka ni simba.
Kabisa.
Sasa tunasema kwamba hao wanaosema wache wasema, wana muda wao, wana muda wa kuongea, kujivinjari. Lakini mara nyingi sana nahisi kuwa unakuwa unasikia mitaani serikali kuu inakuwa ni kimya, lakini matokeo unaonaga mabadiliko uwanjani. Na sisi umetukuta sehemu tunafanyia kazi, vijana wanafanya kazi hii si moja tu, kwa sababu ni waigizaji, wanajua wanachokifanya. Big up sana.
Kabisa. Sasa Hakuna kundi ambayo nyinyi mnaweza mkaogopa eti hao wanatuzidi kucheza au ukiangalia zingine kundi?
Ukiwa unasema hivyo, kuna kundi nyingi zimesemeka Rumonge zilikuwa zinatisha. Wakina Popo walikuwepo, niliona wengine walileta wa Tanzania, walileta kutoka Bujumbura. Lakini niliwaambia sisi hatuogopi kwa maneno. Sisi tunaogopa kwa vitendo.
Kabisa.
Sisi unawaambia kwamba kuna kundi naogopa. Nitakuwa siko Simba. Siwezi ogopa mnyama wowote au siwezi ogopa kundi lolote. Che nitakuja kuogopewa ni pale uwanjani. Aje nionyesha anaweza nini na mimi naweza nini. Lakini che tunaomba wajaji wawe imara katika kuangalia ili haki ende kwa haki yake. Mimi napendaga haki ipatie mwenye nayo. Aha.
Maana nyinyi hamwezi mkanunua fasi.
Wanajua kundi langu miaka limeshiriki Rumonge. Vikombe tumepeleka Rumonge. Hatujawahi fanya vitu kama hivyo. Sisi tunasemaga haki ende kwa mwenye nayo. Na namba tuliotolewa sisi tunasubiri hii final, tunasubiri final.
Kama kiongozi, confidence gani ambayo unawapatia wadogo zako?
Vijana nawaambia wajitume, kwa sababu niliwachukua hivi wajitume, tunaongeza bidii. Wasipate watu wa kuwatoa namba yao namba moja.
Ndio maana hawaogopi.
Hawezi kuogopa. Hawajataka kuogopa kwa sababu hawajaniangusha. Mimi nawaamini.
Kabisa. Acha nikupongeze na niseme mtatoka wa kwanza.
Big up.
Kabisa.
Si utupongeze. Weka point, nyie ni wa kwanza. Eba, kuna kitu unakuwa unakosea.
Maana yake niweke.
Weka point, nyie ni wa kwanza, sio tunawapongeza, weka point. Kwa sababu unachotaka uwe unakitamka wewe mwenyewe kwa kujiamini.
Kabisa.
Ukisema nitakuwa boss, utakuwa boss vile vile, si unapambana ili uwe boss.
Kabisa.
Na mimi nikwambia nitakuwa maskini wakati mimi mwenyewe naona kwamba matarajio yangu nitakuwa kuwa boss, nitakuja kuwa namba moja ni yangu. Nishaikamata. Wajiandae.
Wajiandae kabisa. Neno moja alafu tumalize kipindi.
Nachoweza ni kusema kwa sasa hivi, naomba viongozi walioandaa show hii wajitahidi kuandaa na nyingine na waboreshe sana, na tukienda nyuma ya kabati mkwanja upatikane.
Kabisa, mkwanja. Manake waliokubalia ngapi mkitoka wa kwanza?
Sisi sio siri ya kutoa pesa tukubalia ngapi. Waliokubali wao wanaijua, ipatikane tu.
Asante sana.
Okay kabisa.
Wewe dogo, neno moja alafu tumalize kipindi.
Kuhusu?
Kuhusu jinsi mko mnajiandaa.
Mi neno moja ambayo njesema tu, njetaka kuambia mashabiki zangu waje tu waone unyama.
Waje.
Waje tu waone unyama kabisa. Thanks.
Asante sana. Behind camera CP Boy.